Mtazamaji, nina swali. Hivi mtu akiumwa na nyoka ni jambo gani la kwanza ambalo anapaswa kulifanya? Ama iwapo mtu ameumwa na nyoka kando yako, ni what is the first thing that needs to be done or that you need to do in order to make sure that that person is safe, ili sumu isipenetrate kwa mwili ya huyu mtu, kwa sababu tunajua kwamba sumu huwa inaungana na damu, zikishikana na damu zinakimbia haraka sana kwa nerve system, so kwa nerve cell. So ni jambo gani la kwanza ambalo mtu anapaswa kulifanya iwapo ameumwa na nyoka ama mtu ameumwa na nyoka kando yako, unapaswa kufanya nini? Safi mtazamaji, karibu tena, hapa ni Bonita Media na kama kawaida kwa majina naitwa Boniface Oino. Inaweza kuwa kitu kibaya sana mtazamaji, kama nitakosa kushukuru wale watu ambao wananipa support yao, kwa sababu mtazamaji, nilikwambia kuwa bila support yako hii channel haiwezi ikakuwa jinsi ambavyo inakuwa kwa kasi sana. Asanteni sana na Maulana azidi kuwabariki, na iwapo pia tunakutana kwa mara ya kwanza, usikose kubonyeza alama ya subscription. Nikiingia kwenye mjadala mtazamaji, nimeuliza hilo swali kwa sababu la kitu ambacho naenda kulizungumzia. Nataka kuzungumza kuhusu vitu viwili. Jambo la kwanza ambalo ningependa kulizungumzia, ningependa kuzungumza kuhusu ili swala lake Murkomen. Murkomen anafikiria ya kwamba kwa sababu alipewa cheo ama alipewa nafasi ya kufanya kazi kama CS of Interior, sasa he owns everything, yani yeye yuko pahali ambapo hawezi akaondolewa, he can speak to people the way he wants, bila kusahau ya kwamba ile nyoka ambayo ilimuuma mara ya kwanza ama ile nyoka ambayo iliuma watu wenzake, watu kama kina Nakhumicha, kinaweza kikamuuma tena. Ile ile nyoka ambayo iliuma watu 2024, kuna high chances ikauma watu tena hii 2025 finance bill, kwa sababu unajua I think wanasahau ya kwamba ni finance bill ndio iliwapa kazi. I think hiyo ndio kitu wanasahau ya kwamba it is the finance bill, ile mgomo ya vijana wakisema kwamba hatutaki hawa, hatutaki huyu, hatutaki huyu, tunataka huyu, hatutaki mtu yote, ndio iliwapa kazi hao watu wengine, watu kama kina Mbadi, kina Joho, kina Oparanya, hata huyu Joho, hata huyu Murkomen, ni ile finance bill ndio ilimpa kazi. So wanasahau ya kwamba ile nyoka jinsi ambavyo iliwauma mara ya kwanza tena inaweza ukawauma. Wanasahau kwamba Gen Z bado, unajua watu wanategea tu. Watu wanategea, wanasubiri kuona ya kwamba what is the action, what is going, yani what are these people going to do? In case they do a mistake, then boom, I think mambo yatabadilika. Lakini wakijifanya ya kwamba hao ndio gwiji. Unajua kuna ile mtu anahisia kwamba I'm the best. Kwa sababu wewe niambie ni kwa nini Murkomen aende Rift Valley na aanze kuwatusi watu, aanze kuambia kwamba hao watu ikifika saa 12 ya jioni wana practice, wanakuwa bandits. Kuna mtu ambaye anaweza tamani kuwa bandit kweli? Okay. Kuna mtu ambaye anaweza amka tu asubuhi nasema kwamba mimi sasa hapa penye pamefika, mimi nataka niwe bandit. Inawezekana mtazamaji? Kivyangu mimi najua kwamba hakuna mtu ambaye atamka asubuhi nasema kwamba yeye anataka kuwa bandit. It is very difficult. Ni vigumu sana mtu kusema kwamba yeye anataka kuwa bandit. Ni vigumu sana sana tena zaidi. Mtu kusema kwamba yeye amebadilika, yeye anataka kuwa bandit. I don't think if it is easy. So mimi nashangaa na Murkomen anasema ya kwamba watu wanalala asubuhi wakiamka ati wanataka kuwa bandits.
Alafu nyinyi watu wa Baringo North, ati sasa saa hizi late jioni mnataka kujifunza banditry. Ati sasa mnataka kutafuta saa hii hapa kwa Baringo North hapa mnataka kutafuta ati umorani. You are the kind of people that Jesus would have written a letter to, like in the book of Revelation, like the church of Ephesians, kwamba ati jana mlikuwa watu wazuri sana, saa hii mnataka kurudi nyuma, eh? Kuenda kwa mambo ambayo ni ya juzi na juzi ile. Atera wena katera kara, eh? Okas.
And I think Murkomen is creating a chaos, ana create ile kitu, ile enmity yenye yeye mwenyewe itakuja kumuuma.
Tunaomba Mheshimiwa Rais, kwa heshima ambayo tuko nayo na wewe na taifa ya Kenya, this is not a minister for internal security. Mtu ya TikTok, Facebook, selfie na askari sio waziri ya nini. Huyo nitaka kuwa waziri ya uturati na culture na mambo ingine, lakini sio waziri ya usalama. Sisi tumeweza kuunda usalama katika sehemu hii. Tumewahi kupigwa tangu 1977 mpaka saa hii, lakini hebu leo Murkomen mnasema sisi tumejifundisha bandit wote ya Baringo North saa 12. Hebu angalia leo hii watu ambao wamewawa Yalta na Chepkesi na Chemoya hapa walienda Tiaty au watu ya Tiaty bandits walikuja Baringo North.
Hiyo nyoka ambayo anajaribu kuchokoza, anajaribu kukanyaga mkia ya nyoka, aende kwa mwili ya nyoka, alafu akifika ile siku kwenye atafanya makosa afike kwa kichwa, ataumwa kabisa, na akiumwa najua kwamba hakuna mtu yote ambaye ataangalia jinsi ambavyo anaweza kazuia sumu isikimbie kwa mwili yake. Jambo la pili, mtazamaji, nimemsikia Uhuru Kenyatta akizungumza na I think amerudia hili swala karibu mara kadha wa kadha ya kwamba vijana wajitokeze wapigane, mambo mengi tu. Na nimekuwa nikijiuliza ya kwamba okay, jambo ambalo alisema jana ndo limenifanya sasa nikajiuliza maswali mengi. Uhuru Kenyatta anasema ya kwamba wakati wa Moi, Moi alikuza kijana, na I think yeye ndiye anajisemea, yeye ndiye yule kijana ambaye alikuzwa. Sasa nimekuwa nikijiuliza kwamba wakati ambapo Moi alikuwa anakuza kijana ambaye ni yeye, akaja akawa rais, yeye mwenyewe ni kijana yupi ambaye alikuza? No, wajua mi husema kitu kimoja mtazamaji, ya kwamba I will not try, I will not lie that okay, I will not talk maybe to please anybody. Let us just talk the reality. Let us bring the reality on the table and discuss about it. Like wewe ulikuwa kiongozi miaka 10. Hatukatai pengine ulikuwa unapendwa ama ulikuwa unapendwa, hiyo ni sawa, hiyo ni yako. Lakini wakati ambapo unazungumza kuhusu yale mambo ambayo mtu alikufanyia, wewe mwenyewe unapaswa kutuambia kwamba okay, mimi nilifanyiwa 1 2 3. Nami baada ya kufanyiwa 1 2 3, nami pia nilifanya 1 2 3. Itakuwaje baada ya kutoka uongozini ndio unaanza kuambia vijana ya kwamba kesho ni yao, lakini wewe wakati ulikuwa uongozini ulikuwa unaogopa hao vijana, ulikataa kuwapa nafasi ili angalau wapo wajikuze. You feared these young men. So after fearing these young men, right now you are telling the young men that you are mentored, so you also need, so they need to take, if you are mentored, why didn't you take one or two young men to mentor? Who did you mentor? That is the question. Is there anybody that you mentored? If there is no one that you mentored, then you better shut up. Let the young men fight their own battles. Don't engage in young men's battles, in young men's future, because you failed as a leader. You failed to mentor any. That is why unakuja unapata watu kama Raila Odinga wakati ambapo watatoka kwenye siasa, mambo siasa yao ile ambao walikuwa wanajua itaisha, kwa sababu there is no one they've ever mentored. And I think in the next video nitazungumza kuhusu hii mambo na kumentor, kiongozi kumentor mtu ama kiongozi kutomentor mtu. Lakini mtazamaji, kabla ya hapo, naomba nikuambie tu kwamba hayo ndio mambo ambayo nimekuwa nayo kwa sasa kwenye hii video. Na ningependa mtazamaji nawe pia uniambie maoni yako kwenye sehemu ya maoni. Tukutane kwenye video ambayo inafuata ikiwezekana. Nimekuwa wako Boniface Owino. Bingo.